Basi endelea na E News ya EastAfricaTV. Of course, it's February, ni mwezi wa wapendanao, right?
Yes, mwezi wa wapendanao.
We got Valentine's na this time of course kupitia E News ya EastAfricaTV tunakufahamisha jinsi gani ambavyo unaweza ukapata bidhaa zote ambazo unazihitaji kwa ajili ya shopping yako ya Valentine's, best prices, bidhaa za kutosha, lakini pia unazipata kwa kasi zaidi, as in faster faster zinakuwa delivered kwenye nyumba yako au kwenye location ambayo unaishi wewe, ni kupitia www.jumia.co.tz.
Wow, wow, wow. CR
Bana, jumia.co.tz wanakupa nafasi ya wewe pale ambapo utaweka oda ya vitu vyenye thamani ya 100,000 utapata discount ya shilingi 10,000.
10,000.
Umeona bana, kila mtu ambaye atafanya shopping jumia.co.tz kununua bidhaa zao, basi atapata discount ya shilingi 10,000 kama atanunua vitu vyenye thamani ya shilingi 100,000. At the same time, hii ni ofa ambayo wanakupa kwa ajili ya Valentine's na wameipa jina la Jumia Love Birds.
Birds.
Utaweza pia kuingia kwenye tovuti yao ya www.jumia.co.tz na kucheza kitu ambacho wamekiita Wheel of Love na kupata zawadi mbalimbali kama iPhone 8.
8.
So iPhone 8 pia inatolewa na jumia.co.tz kwa ajili ya Valentine's hii. Ni mikoa yote kuanzia Dar es Salaam, Arusha, Kilimanjaro, Mwanza, Morogoro na Zanzibar. At the same time pia kama unatumia smartphone basi unaweza ukaingia kwenye Google App Store, umeona bana, na uka download application yao ya Jumia ili kuweza kupata taarifa zote kuhusiana na bidhaa zao na discount zote ambazo wanazitoa wakati huu wa Valentine's. So go and shop baby, au sio? It's Valentine's, right?
Yeah, it's Valentine. Yeah, lakini ukumbuke sasa hivi wewe wakati unapanga kwa bebi wako, bebi wako anapanga na mtu mwingine siku ya Valentine. Noma mshikaji wangu.
Hii ni E News ya EastAfricaTV. Fid Q for the first time anazungumza kwenye E News ya EastAfricaTV. Ilikuwa ni ngumu kumconvince afunguke juu ya hili.
I know, lazima ingekuwa ni ngoma. Unajua wasanii wa hip hop ni tofauti tofauti sana na wasanii wengine. Tumeona wasanii wengine wakiwa wanaweka mahusiano yao wazi sana, lakini wasanii wa hip hop kidogo wamekuwa wakificha sana mahusiano yao.
True that, of course. We gotta give a shout out kwa Mwana FA, he's married right now.
Wow.
We gotta give a shout out kwa AY ambaye alimtambulisha baby girl wake na
Tunasubiri ndoa. Ndoa, why?
tunasubiria ndoa. Fid Q hivi karibuni tulimwona na mposti mwanamke fulani hivi kwenye IG yake. Ni nadra sana tunamwona Fid Q akishare picha za mwanamke yoyote kwenye Instagram yake.
Yes, kila mtu akawa na
Umeona, it's all about hip hop and hanaga muda wa kiki na vitu vingine kama hivyo.
Yeah.
So basically tulivyomwona ule mtoto we were like, Fid amekubali kuwepo kwenye picha moja na huyu bebe.
Jamani.
Kuna kitu kinakuja na kama hakiji basi tayari kishafika, sisi hatujakiona. Umeona eh?
Yes,
Well, kama kawaida kwenye E News sisi lazima tuchokonoe mahali ambapo hataki kuchokonoka, si ndio?
tunaenda tu sisi.
So Fid Q alichokonoleka au alikataa?
Ha?
Ah, yes, niko mbioni. Niko mbioni na ni vitu ambavyo nafikiri muda wake ni sahihi, na ndio maana imefikia hatua mpaka siku zote mnanifahamu, lakini sijawahi kuwa transparent kuhusiana na hilo swala. Kwa hiyo ni wazi niko in love.
Sawa, na mimi nikajua lazima iwe hivyo kwa sababu Fid haunaga mazoea ya kufika hatua hiyo. Yaani hauko hivyo na wala sio maisha yako. Kuna userious hapo ndani yake.
Lakini swali langu kwako, kwa nini interview unaniuliza kiurafiki sana? Una mpango wa kumaliza na swali gani gumu?
Hapana.
Hauna mpango huo?
Sina mpango huo bro.
Basi huwezi kuamini, nashukuru sana bana. Hata unajua hata kupost zile picha sio inasaidia kwa sababu inakupunguzia usumbufu DM. Sijui umenielewa vizuri kwamba watu at least wanakuwa wanajua kabisa kwamba huyu ni mtu ambaye ana mtu wake. Sijui umenielewa vizuri, kwa sababu watu wanakuwa wanakuona uko single, wanakuwa wanatuma maombi sometimes. Sijui umenielewa vizuri. Kwa hiyo ile inasaidia kuwapa picha kwamba sio kiivo, huyu mtu hayuko single, taken na as a matter of fact yuko happy. Yes.
Langu la mwisho ndani fahamu ameshafika Mwanza.
Nafikiri hujaangalia zile posti vizuri, lakini ukiziangalia vizuri nyingi ni za Mwanza. Umeelewa vizuri, na kwa sababu hiyo ya msingi nafikiri watu kama nyinyi ilipaswa wape picha kamili kwamba kama huyu kashafika mpaka Mwanza basi atakuwa na kitu fulani special au mtu fulani special.
Tunasubiri mwaliko, tunasubiri kadi, tunasubiri na sisi tuwe watu kati ya watu ambao tutashuhudia harusi yako.
Basi tuseme inshallah.
Asante sana.
Asante pamoja. Kwenda resio ni case Mr. Kubanda ya kijiset sikwepesh na juu chanda.
Mama kumpaka Blue Band Fid, si ndio?
Amna, sio Blue Band, sio Blue Band kabisa. Ni just watu wawili tu wameelewana basi, kikazi na kiurafiki pia.
Kimahusiano, kimapenzi pia.
Labda.
Usiniambie labda, wakati tunafahamu hadi Mwanza ushapelekwa.
Oh my God.
Wewe umejuaje?
Mimi tena, mimi ni mmoja kati ya wanafamilia hapo ndani. Hongera sana lakini mamangu.
Shukran, shukran.
Umempendea nini Fid?
Oh, akili yake maybe. Akili yake.
Akili yake imefanyaje?
Wale mtu ambaye anaelewa mengi, mtu ambaye anajua mengi ya dunia. So, yes.
Bwana bwana, unasema interview?
Interview basi, interview basi. Nimeambiwa basi, nimeambiwa basi. Nimeambiwa basi, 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 basi.
Nani kakwambia basi interview?
Ah, tulia.
Bwana eh. Sisi huyu ni shemeji yetu na tunampenda. Sasa unapenda kuambia nini wasichana wengine ambao wanadhani labda Fid ana mpenzi?
Thank you.
Fid ana mpenzi.
Niseme sema tena.
Unasema Fid anazungumzia swala la watu kumDM mara nyingi sana, na ndio maana ameamua kukuonesha wewe ili hizo DM zipungue. Ungependa kuambia nini watu ambao wanamDM sana Fid?
Well, siwa blame, siwa blame. Look at the man. So siwalaumu kabisa. Ni mtu wa, yes, sishangai, sishangai.
Emeskaza, unajua kuna kitu kama sijakipata hivi.
Inatosha, inatosha.
Jamani nyie watu, mbona mnakuwa mna adabu rafiki yangu, mnahoji watu hivi hivi? Alafu wewe unakubali vipi kufanya interview nao rafiki yangu hao?
Fresh kama pipi ya mint, pipi ya bint, pipi ile pipi ya lift, p ya please, apesha p ya 3 ya police. Iko weird neza ingia na kazuia release. Fresh. Fresh. Fresh.